Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Dr. John Magufuli ameagiza kampuni moja ya ukandarasi ya nchini Kenya kusanifu upya kipande chenye jumla ya kilomita 24 cha barabara ya Arusha hadi Namanga mkoani Arusha baada ya kubainika kazi iliyofanywa na ya kulipua na hivyo kusababisha serikali kumwongezea mjenzi wa barabara hiyo ziada ya shilingi bilioni 4. Tupate taarifa kamili kutoka Namanga wilayani Longido mkoani Arusha.
Waziri Magufuli ametoa agizo hilo wakati anakagua zoezi la ubomoaji wa nyumba zaidi ya 100 katika eneo la Namanga ili kupisha ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha na uhamiaji kati ya Tanzania na Kenya, yani One Stop Border Post, kilichopo hapo mpakani Namanga. Ameitaja kampuni hiyo kwa jina la Kipsi aliyodai ilifanya usanifu wa hovyo tofauti kabisa na ilivyofanywa kwa upande wa Kenya katika barabara hiyo ambayo inajengwa kwa uratibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiunganisha Arusha Namanga Athi River hadi jijini Nairobi nchini Kenya. Waziri Magufuli ametaka bodi ya makandarasi nchini kuchunguza kwa nini kampuni hiyo ilifanya usanifu wa hovyo, ikiwa ni pamoja na kutoweka sehemu za maegesho ya magari yakiwemo mabasi wakati wa kushusha na kupakia abiria ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Ama kwa upande mwingine, Waziri Magufuli ametoa saa 24 kwa wananchi wa Namanga kubomoa wenyewe nyumba zao baada ya miezi mitatu ya notisi kwisha Februari 28, huku wote wakiwa wameshalipwa fidia ya jumla ya shilingi bilioni 3.4.
Kilomita zote 24 tumezikataa, ni lazima zirudiwe. Ni lazima zirudiwe na yule aliyefanya design, kampuni ya Gibbs kutoka Kenya, tuliambia irudie kufanya design katika maeneo ambayo ilianda design, na kwa sababu hiyo patakuwepo na addition ya fedha ambazo zitamfanya kandarasi akae kwenye site. Lakini hilo pia nimeshatoa maagizo kwa bodi ya Engineers Contractors, Engineers Registration Board, kwa mujibu wa sheria ya mainjinia ya mwaka 97 waweze kufuatilia ni kwa nini alianda design katika upande wa Tanzania na akadesign vizuri katika upande wa Kenya.
Kwa upande wake, kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi Dr. John Ndunguru amesema kwamba mradi huo wa kituo cha pamoja cha forodha utakaogharimu shilingi bilioni 15.6 unatarajiwa kukamilika mwezi Desemba mwaka huu.
Mheshimiwa Waziri, maandalizi mengine yanaendelea kuhamisha huduma za kijamii kama vile maji, umeme, mkongo wa kitaifa wa mawasiliano. Hivyo tunasisitiza wananchi wabomoe nyumba na mali zao wenyewe kabla ya tarehe 28 mwezi wa pili 2012 ili kazi ya ujenzi ianze.
Nao wananchi mbalimbali wa Namanga, mabwana Ibrahim Oswald, Salum Daniel na Robin Matowi wamelalamikia utaratibu wa kuhamisha na pia wametaka katika mradi huo vijana wenyeji wapewe kipaumbele katika ajira.
Kwenye hichi kituo kinachojengwa cha Afrika Mashariki, tunaomba sisi kama vijana katika swala la ajira vijana waangalie, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana kwamba kitakapojengwa watu wa Kenya watananili zile nafasi za kazi. Kwa hiyo sisi kama vijana tuchangamkie, na nyinyi kama serikali muangalie wa kazi ili kuhakikisha kwamba zile nafasi za ajira wanazipata ili waweze kufaidi na rasilimali zile ambazo tunazileta hapa tuweze kuzitumia ipasavyo.
Nikiripoti kutoka Namanga wilayani Longido mkoani Arusha, mimi Novatus Makunga wa ITV.